Umefika kwa nurse, uko kwa nurse, umeambia nurse, "Mimi, by the way, I do not want this thing. Just get rid of it.
No.
Mimi sitaki." What did the
Niliambia nurse, toa tu kitu. Mi sitaki, nilimwambia sitaki kitu.
So that time nilikuwa na party vibaya sana. So nilikuwanga nasikia like ukitumia alcohol sana in your first months inaweza fanya Joking.
Joking.
So nilikuwa naenda hivi tot leta.
Serious?
So unajua ukikunywa, like, ulikunywa dry dry, so hiyo inaweza That's what I was thinking.
Inaweza toa. Hello, hello, everyone. Welcome once again to the Voices of Artist podcast. I know you have been a loyal follower of our works as creatives, and you've learned a lot from different people and from their different stories. By now, you have understood that creatives are going through a lot and every artist has a story. This is where we get to hear it. Before that, I would like you to subscribe to our YouTube channel, follow us on all our socials, that is on Facebook and on TikTok and on Instagram at Voices of Artists Podcast. So today I have amazing, amazing, amazing guests. I'm telling you, if you're planning to ever have a child, if you are a first-time parent, this is the right podcast for you. And if you've never even thought of it, still, there is always room to learn, always room to understand what really happens. The journey of pregnancy before, during, no, during pregnancy and after the baby is born. What really happens? I am your host, Precious Owoko. Make sure you watch this video till the end.
Hello guys, my name is Empress Shansi. I'm a proud mother of a 12 months old baby, a baby boy, and I'm proud to be here to catch up with you guys. Yes.
Okay, hello guys. I'm Irene Maina. I'm Irene Maina. I'm a mother of a 2-year-old son. I'm a journalist by profession. I'm an author of The Rewritten Self. Yeah, and I'm happy to be here. I hope we will learn. Yeah.
So like you have heard, that was Shansi and Irene. Today, I know most people tend to be ignorant, or we tend to not really want to understand. Maybe if there are people who really want to understand about the pregnancy journey, what happens, how hard it is, the challenges that it comes with, and there are people who are totally not interested. So today I want to make you interested. I will just start with Shansi. Yes. So your first time, umeambiwa sasa you are pregnant. How did you confirm you were actually pregnant?
So I missed my period first of all. I decided, wacha niende nipime hii kitu. Ni kama nishaangukia pabaya, ashaniharibia maisha. So hiyo kit inakuwa so ama ndo so. So nikaenda kwa chemist nikachukua kit and I went to my friend's place. Hata sikuenda kwangu juu nilikuwa natetemeka. So nikaenda kwa beshte yangu fulani tulikuwa nasoma naye. At that time I was in school. So I went to her house. Nikamwambia, "Manze, wacha tu niingie kwa hii bafu niitumie vilivyo." So nikaingia, nikafanya tu mambo yangu hapo, nikaekelea kit na nikatoka nje. Actually nilihepa. And I said, whatever the case, itabidi tu wenyewe. So nikapima. Kuingia kwa bafu nikapata imechora laini mbili. Ay, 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 ay.
So uliacha hiyo kit kwa bafu, wewe ukatoka ukaenda.
Nikaenda, Nilienda nje, sitaki kuona matokeo. So yeah, so kukuja nikapata iko mbili, imejichora tu mbili. Nikasema yenyewe kimeumana. Ni kubaya. Ni kubaya manze.
Hiyo time ni nini iliring kwa akili yako, the first thing yenye iliring kwa akili yako?
Masomo. So mi nilijua juu nilikuwa nasoma, nilikuwa najua, nilijua guy, nishajaribia maisha. That was the first thing iliring. Nikasema, "What have I done? Nishajaribia maisha manze. Ndadu." Nikaenda tu nikaambia beshte yangu, "Mi sina ball.
Kwani mimi niko naye? Sina, imesema negative. Sikumwambia niko nayo.
Oh.
Ai, mimi sikumwambia. Mimi sikuwa naamini pia mimi. Nikasema mimi siamini. Nikasema I'm going to the hospital, clinic. Nikapigia ya best friend. Nikampigia nikamwambia nimepima, inasema iko positive lakini mimi sina. Mimi nataka niende nipimwe hiyo ya damu. Hiyo ya damu ndio ita confirm. Labda ni mambo tu hizo za mwili. Mimi siamini. So nikaenda hosi. Hiyo ilikuwa 7 actually ya usiku. Nikaenda hiyo time clinic ilikuwa hapo near Kimbo. So I went there, nikamwambia nataka kupima mimba. Nikalipa all the things, kupima ball ilikuwa punch. Hiyo consultation ilikuwa 200, so I paid the 700 shillings. Nikaingia nikapimwa. Nurse ameenda ameniletea results, alafu ananiambia ati congratulations. Nilimwambia nurse hakuna congratulations hapa. What are you congratulating me for? Nikamwambia nitoe hii kitu. Akaniambia no, my girl tulia. Kutoa hizo. Nikamwambia nurse,
Sasa hiyo ulikuwa tu kwa room peke yako bila beshte yako?
Eh, nilikuwa bila beshte yangu. Si mimi nilimwambia sina mimba. Nikamwambia weka kwako, acha tu mimi nifike hivi hosi. Si tutaonana shule. Ai. Mimi nikamwambia nurse, hakuna kitu na congratulate, toa hii kitu.
We. Shikilia tu hapo, shikilia tu hapo. Hey. So Irene, the first time umejua niko na ball, what is the first thing that happened? Ama ulijuaje by the way uko na ball?
Okay, for me, hata kwanza sikuwa najua. Same case to her. Nilikuwa nime miss my periods, but it's normal for some ladies. Unaweza pata, sorry, unaweza pata kuna mtu haikui, si consistent like every month. So I was expecting after 2 months ndo zinakuja. So mi nikafikiria Ni kama tu kawaida, nikasema ni sawa.
ni kama kawaida.
So my sister, big sister, akafanya the kienyeji thing. I think akasuspect, sijui alijua aje. So akasuspect niko nayo. So after nimetoka loo, acha tu niseme, after nimetoka loo, sasa ndo akaniambia usiflush kwanza. So I thought anataka atumie ndo flush. Ni ile tu we ufikirie hizo mambo, Huko.
haukuwa hata huko.
So sasa si ndio akaenda hiyo mambo ya kienyeji, kaenda na chumvi. I think
Na all this while wewe hamjui anything.
Sikuwa najua ati niko na ball ama anything. So akaenda na chumvi. Mi sikuwa najua hata alienda na chumvi. Later ndo alikuwa ananiambia. So akaenda na chumvi and akamwaga na akaona niko pregnant. Hakuniambia.
So
akafanya hivi, napenda pork. So hiyo that the same night, okay, akaenda akabuy pork. Mimi ile tu, mbona mnapika pork leo? Hiyo harufu sasa ikaanza kuniaffect.
Oh.
Akaniuliza, umekuwa favorite nini? Meat yako ni pork. Leo nini shida? Nikamwambia sijui, nasikia tu weird kwa tumbo. Akaniambia sawa. The following morning, sasa ndio akaniambia, "Nimo." Okay, home wananiitanga Nimo. Short form ya Wairimu. So akaniambia, "Nimo, nimekujia na hii." Akakuja na ako kakit, aka kachwani, ako kadogo. So akaniambia, "Ebu enda kwa loo utest." Hii mi nikauliza na test mimba na mi sina ball. Lakini nikasema, oh, tuseme ni PR. Mi nikaenda tu, nikaenda nikakaeka, like, ukianza kutest hivyo, haitatokea at once. Kwanza inakuja line moja, then sasa hako kapili, kulingana, I think, na the month. Eti ndio? Ndivyo katatokea. Inaenda sasa ikisonga, ikisonga. So mi nikaenda nikatest na nikakuja nako hapo. Very proud, mi sina ball. Tukakaa hivi, tunaona tu lines tuwili. Kasemanga it's over for me.
So hiyo time ulikuwa kwa sister yako ama ulikuwa home kwenu?
Nilikuwa kwa sister, nilikuwa nasomea Nairobi. That time pia yeye alikuwa na work huko. So instead ya ni rent another house na yako, so nilikuwa naishi na yeye. Sasa nikasema it's over. So hiyo nangojea KNEC ya final exam we. Sasa uko umeanza sasa stress ya niko na ball. Ukimaliza exam, Unajua vile unaenda kwanza gishagi, utaenda kusema nini? Hiyo ndio ilikuwa tu ina ring in my mind. Bado unafikiria neck. Na sasa huyu mtoto, like, it was too much. Hata ungefikiria vitu mingi.
Ilikuwa pressure the haukufikiria kutoa?
Si mara moja. Acha nikwambie, sometimes nilikuwa hivi nikienda tu shule, kunapitia tu hivi kwa hizi clinics. So okay, my dad huni spoil, I would say. So nikiwa shule, alikuwa ananitumia pesa. So hiyo time hata obviously unajua uko na enough money ya unaweza toa. Mi ilikuwa inanifika tu hivi, naona nikienda kwa sistangu ajue sina ball, ataambia wazazi. Ama maybe kama alikuwa ameambia my mom, my mom atajua what I've done. Hiyo itakuwa shame hata. Nimeenda kwa clinics mara kadhaa, not once, not twice. Naenda tu nasema naumwa na tumbo. Uko na mimba? Kwanza una hesitate, unasema unakuwa tu unaambiwa nini, huwezi kunywa dawa, maybe kunywa maji ya chumvi. Hivyo ndivyo unafanya hivi.
For real?
So inafanya tumbo.
Hufai kukunywa So hufai kukunywa like any painkiller?
Na support, lakini kuna hiyo paracetamol fulani ya mtu akiwa na ball anapewa na meno. Inasaidia hiyo kuumwa na tumbo.
Sasa mi nilioptingi nitumie maji ya chumvi.
Oh.
Na nikakaa hivyo nikasurvive.
So like when you are pregnant, tumbo inakuuma?
Ina depend. Kama ulikuwa na stress, I guess kuna time stress ikikushika ndo tumbo inakuuma, but sasa si ati ni juu maybe ya ball, maybe hiyo acid. Unajua kuna ile time hiyo kufeel bado nervous, unaweza umwa na tumbo ndio kufeel nervous. Lakini time tumbo inaweza kuuma kabisa, ukweli, uchungu kabisa.
Really? Kama cramps, kama vile cramps inauma.
Sasa hata cramps si kitu. Ai, ai, ai.
For real?
Wewe.
Ile tu unaweza kaa hivi, imekusokota ile mbaya.
Mbaya sana.
Oh, so you have to take your painkiller. Hiyo ni during which month ama the first period?
First months.
Hiyo inaitwa
Hata tuseme ni the first trimester.
First trimester.
Yeah.
Tumbo inakuuma tu proper. And there are specific foods that you, hapo ndo cravings zinatokea ama cravings sasa zinakuja wapi?
Hapo ndipo sasa unaanza kuchukia harufu. Kuna wengine unapata vitunguu.
Vitunguu, eh. Kama mimi nilikuwa saumu.
Huku unapenda harufu ya
Hakuna saumu karibu na
Alafu pia mi sikuwa napenda mayai na harufu ya nyama.
Mayai, Nyama zote.
Na kama nakula nyama, ni nikule kuku peke yake. Na ni after nimeona umechinjia hapa.
Kweli wewe ulikuwa unaona.
Ati twende.
Mimi zote singeweka kwa mdomo. Zote singekula.
Mi kuku nilikuwa nakula, lakini nione ikichinjwa. Kama sitaona ikichinjwa, sikuli.
Serious? Okay. Nakataa.
Wanasema no, no, no.
Hey, so umefika kwa nurse, uko kwa nurse, umeambia nurse, "Mimi, by the way, I do not want this thing. Just get rid of it.
No.
Mimi sitaki." What did
Niliambia nurse, toa tu kitu. Mimi sitaki. Nilimwambia sitaki kitu. Nimelia hapo machozi imemwagika, ni torotoro ama tiriri.
Tiriri.
Tiriri. Nurse ananiambia hata ukilia, si ishaingia. Akaniambia, "This is not the end of it." By the way, nurse ndo alini encourage. Mimi ninge sasa hiyo hiyo. Hai. Pesa iko shida. Sasa hiyo nurse
Mtu anakuanga na pesa hivi ready.
Hey, Hai.
uko nayo.
Yeah, in case.
Unaona, ai,
Nurse akaniambia, hii ni blessing. This is not the end of it.
Yeah.
Nikamwambia nurse, hapana. No, just relax, enda home utulie, kesho urudi tuongee. Mimi nikasema sasa narudi kufanya nini hakika huyu nurse? Sasa kaa hizi nitolea, sasa tutasaidiana aje? Nikapiga hapo, rafiki yangu amenichekea. Rafiki yangu, mimi nimelia hapo, yeye amenichekea. Amenichekea kiote. Mimi nimelia nje ya soko wenyewe. Hapo nje sasa, after hiyo chemist nje, kulikuwa na soko. So mimi nimelia hapo, akaniambia, "Panda pikipiki uende kwa nyumba." Sasa mimi nikaenda kwangu. Nimelia. I cried bana.
Ukasema sasa hizi ni gani?
Hizi ni gani,
I didn't prepare for this.
I cried. Nilifeel hapana. Hii si kenye mimi nilikuwa nataka.
I think maybe the first reaction I had, okay, that time. So that time nilikuwa na party.
Vibaya sana. So nilikuanga nasikia like ukitumia alcohol sana in your first months inaweza fanya Uchoke.
Uchoke.
So nilikuwa naenda hivi tot leta.
Serious?
So unajua ukikunywa, like ulikunywa dry dry, so hiyo inaweza That's what I was thinking.
Inaweza toa. So you guys, uliona clinic haiwork, so ukasema sherehe.
Nilikuwa napiga sherehe. Alafu unaona sasa bado naona like nikienda hosi niseme nitaenda hosi kutoa, wataona nilikuwa deliberate nataka kuitoa. Hii itakuwa si poa.
Itakuwa mbaya.
So naona hii wakiona kama ni miscarriage itakuwa Wataelewa, ilikuwa miscarriage.
Itasound at least.
Hey, you people. Eh? So apart from tumbo kukuuma, what happens during the first inaitwa trimester?
Trimester.
Inaitwa trimester, si ndio? What happens during the first trimester?
So mimi yangu, unajua saa kila mtu akona yake different. My first trimester kupuke yangu ilikuwa sana.
Ukikula anything.
Anything nilikuwa tu na puke tu. Alafu nilikuwa na kizunguzungu. Nilikuwa na kizunguzungu alafu ya kupuke. So I guess hiyo ndo mi yangu, na pia nilikataa foods mapema. Hizo mayai ndio tumesema tu nyama siko na kulaga. So my favorite foods ilikuwa githeri, viazi, hizo manjahe, vitu tu za Wakikuyu, hizo machakula chako mashakura, maviazi, ugali. Wewe unapenda ugali na cabbage? My friend, nilikuwa nakula ugali na cabbage. Hakuna mtu anapenda ugali na cabbage. Mimi nilikuwa nakula ugali na cabbage. Mpaka nilikuwa naona nika hey,
Mpaka unashangaa.
Mpaka nashangaa je, first trimester by the way, my first and second trimester zilikuwa hivyo. Kupuke, kizunguzungu, kuchoka.
Okay, your first trimester ilikuwa
Yangu haikuwa mbaya sana. Tuseme hiyo kupuke, pia hiyo kupuke kwanza asubuhi. Ile unaamka unasema naenda shule. Unakula hivi. The next minute uko kwa bafu unatapika vibaya sana. Alafu kuna vile mtu hufeel uncomfortable kwa tumbo. Kwanza hiyo time ukitapika. Hiyo ilikuwa my worst.
Kuna vile una feel vibaya. Unaumwa ama unafanya nini?
Unaona hapa kwa tumbo kuna pain ingine. Kuna pain.
Explain.
Huwezi explain hiyo pain. Yani una feel ni kama umedungwa na kitu, yani stitch. Unaona vile stitch na sasa kitu ka stitch na hiyo pain, yani unaisikilia bana ukipuke, yani hiyo uchungu.
Alafu inaenda, sasa inaenda ikipandanga tu hivyo.
Ikipanda.
Unajaribu kuipuke. Like,
So every time una puke it happens.
Yeah.
Yeah. Sasa si ni tuseme kama for me ilikuwa almost twice a day.
Aya, na kuna hii notion yenye, I know this is a bit off kidogo. Kuna hii notion ya when you get pregnant now cramps zinaacha kukuuma.
Hiyo ni jaba.
Is it
Sio ni jaba.
Ni jaba. Zangu nipeleka mbio.
Mbio hata nikaa kuliko hiyo sasa yenye vile ulikuwa.
Yeah.
Cramps hiyo.
Haina solution.
Solution. Kuna solution. Sasa hizo yenye hatumezeagi dawa. Unaacha tu inakumaliza.
We.
Umeenda mbele sana.
Okay. I'm still learning. I'm just getting shocked, but I'm yeah. So the first trimester, are there specific things that you're not supposed to do? Are there things that you're supposed to do? What are the do's and don'ts during the first trimester?
So the do's and don'ts ulikuja kujulia baadaye tumeenda clinic. Sasa kama mimi sikuwa najua ati kuna hiyo kumeza dawa, ati hufai sijui kufanya nini. Juu mimi nilikuwa kuna hii dawa ya appetite. Inaitwaje?
Sijui vizuri.
Hiyo inaitwa Cypro B. Hizo dawa nilikuwa naikunywa. Sikuwa najua hatufai kumeza, ati sijui ukimeza dawa inaweza toa mtoi ama inaweza affect in any way. So The first, unaona first trimester ni 1 month to 3 months, so ndo mimi nilianza kwenda clinic. Sasa ndo ukaanza kataza usimeze dawa yoyote.
So hapo by that time ulikuwa usha accept.
Eh, ai.
Ime happen, ime happen.
Sasa after umeambia baba mtoto yako ambia ati sasa hiyo si tutalea tu, si ushakuwa in peace. Hivyo sasa hapo nilikuwa nisha accept, nilikuwa nishaambia hadi mama. So nilikuwa nisha accept hapo sasa. Sasa ni mimi sana mtoto. Sasa mapenzi sasa ndio ishaanza kunoga. Eh? Kukea kukea. So clinic nini nini. Sasa ndio tulikuwa tukajua hizo the do's and don'ts. Unafaa ukuwe careful sana. So ni hizo tu medicines. Kenye unafaa ufanye ni ukule tu fruits na ukule vizuri. Ndio upate saa energy.
Oh.
Na pia hufai kulift vitu mzito sana.
Nzito ya.
Like, kama mimi ilinihapenia hii unainua mtungi, si unaona hizi drums unafaa ujaze maji.
Yeah.
So nikachangwa kwa nyumba, nafaa niijaze. Unaona kwa ploti hizi za kuchota maji. So
Penye maji inakuja siku fulani.
lazima uchote. So na ilikuwa kwa ghorofa. So I think nikabeba uzito zaidi and nikableed. Ile kubleed mingi mpaka nikaenda hosi kuangaliwa, but I was okay. So hufai kulift vitu mzito sana.
On my side siwezi sema hiyo kulift juu hata sikuwa nafanya kitu hadi kuosha vyombo peke yake.
Hey!
I had my sister with me. By the way, hiyo nayo ilikuwa baby girl treatment mbaya mbaya. Hey, mimi vyombo hivi singewahi osha. Hai, my sister used to do everything for me. Hadi kupanguza ni atanipanguzia, atafua, kunipikia, wallahi.
Serious? Kujitolea.
Sikuwahi fanya. Aliambiwa kuja kae na mimi huko sasa shule.
Oh.
Ndio alikuwa nikawa alikuwa anaona pia nikaa ni big deal. Pia hao nikaa tu walikuwa na job. Being pregnant si mchezo actually. Na vitu huwezi fanya. Kama mimi nilikuwa na mimi mpaka nilikuwa na imagine nikukua hivi, naona haiwezi. Ai, mimi na yani nilikuwa naona ati mpaka nikiinama hivi ndaumiza mtoto. Yani hizo ukibelieve hiyo ukiwa first time mom. Aki utaona nikaa tu ukiinama hivi unaumiza mtoto, lazima umpase jamani. Ilikuwa hivyo traumatized.
Sasa ndo kana develop.
Mimi my sister alikuwa ananifulia, anapika, hiyo vyombo ataosha. She will everything. Aki sikuwahi fanya kitu.
Ilikuwa soft life.
Ilikuwa soft life.
Eh.
Kazi yangu ilikuwa kuamka tu kuenda shule. By the first time hadi kuamka ilikuwa shida. I used to sleep so so late. Like mtoto alikuwa yani sijui alikuwa anataka nilale ama alikuwa anataka aje na maisha yangu. Wala usiku sikuwa nalala na asubuhi jua nitaamka niende shule.
What?
So mchana ndo nilikuwa na hiyo usingizi, lakini I used to go to school. So hiyo hiyo tu ndo mimi ndo kazi nilifanya. Kuamka na kwenda shule kusoma. Hivyo tu. So hiyo ya heavy lifting, si kupatana nayo.
Haikuwa affect. Heri wewe.
Lift heavy labda huyo mtoto.
Ulikuwa una lift.
Unabeba aje
Karibu kwa gymnast. Karibu.
Nakwambia nilikuwa najaribu always. Yeah.
So ile process yenye ulikuwa unajaribu kunywa ndio ball itoke and it didn't work. How did you feel? And did you stop?
I think nilistop nikiwa 3.5 months.
Ndio ukakuwa like umeaccept sasa kabisa kabisa.
Mpaka tungeenda na sistangu. Okay. Tungeenda na sistangu na sasa yeye akikunywa zake ananibuyia Del Monte. Sasa unaona sasa yeye anajua what I should do and what I should not. But hiyo time nilikuwa naenda peke yangu. Napiga madry.
We.
Sasa akinibuyia Del Monte apite hivi mimi nawita torch.
Okay, akirudi anapata umetulia.
Bado uko na ka Del Monte kako umetulia.
Unanyamaza.
Mani hiyo ilikuwa na
Yes. Okay. So during the first trimester amesema ndio sasa una learn, una adjust na everything. What happens now physically? What physical nini na happen physically? Your body changes ama bado?
Okay, mimi my body, uso yangu nilikuwa na uso soft sana. But spots wewe. Nakwambia nilikuwa nimetokewa na spots hiyo uso mpaka nilikuwa na feel alafu zilikuwa zina mpaka zika turn black sijui but
Mingi.
But nasikianga kama ni maid ama ni nini, pia mimi ilinihapenia the same way.
sasa
So Nasikianga kama it's a boy, ana react na mwili yako. Sijui kama ni ukweli ama ni uongo.
Ni different juu unapata ati watu wanasema soft.
Kama ni dem inakuwa soft.
But sasa kuna in other cases dem anachukua ati hiyo sura yako, sasa unaharibika juu amechukua yako. Unapata tena ati boy, juu sasa boy wana mambo mingi, unabaki uko soft.
Unabaki uko sawa.
Sasa uso wangu ilikuwa inaenda ina turn, unapata iko na spots. Inafika another month unapata uko sawa. Lakini una glow. Wewe hata kama hizo spots ziko, unakuwa msupu. Wewe unakuwa msupu.
Unarembeka vibaya.
Unarembeka. Sasa unajua, lakini sasa kuna wenye wanapararaga. Sijui kama wewe ni parara. Mimi nilikuwaga nakaa vizuri.
Singeitikia.
Hawezi parara ukweli. Sio lakini kwa yeye anapararaga, unapata mtu ameparara nywele sijui inakaa.
Inakaa
Sasa nilikuwa nasikia tu ni ng'are tu. Yaani nywele isiharibike. Yaani upaki yes makeup lakini uko tu neat, tu safi.
Ukweli.
Unaona? Nilikuwa nasikia.
What is the most weird craving you've ever had? Na ilikuwa time gani yenye tena hiyo time ilikuwa weird?
Acha nikwambie, nikiwa na mimba ati nasikia kukula miwa. Saa ngapi? Saa asubuhi mapema 6 nataka kula miwa na ni shule nafaa kuenda. Nataka aje kukula miwa asubuhi 6. Mpaka niko like mtoto tunasumbua miwa asubuhi, ni chai ndakunywa ama ni miwa ndakula asubuhi? Hapo jua ilikuwa funny juu sikuwa nataka sukari. Sitaki sugary things, but sasa mtoto anataka miwa asubuhi aje 6 aje. Sasa aje miwa shuani.
So hiyo kitu ya mtoto.
Unashangaa, utakunywa maziwa, utakula miwa. Miwa aje saa asubuhi 6?
Zote.
Unajua mimi nilikuwa na but then naona mimi kama watu walikuwa wanasema cravings, naona ni upuzi. Nyinyi mnatupima. Ati unasikia msichana anasema, "Oh, nataka sijui harufu ya socks." My friend, these things are real.
Wait.
Kama kuna mwingine nilisikia akisema ati alikuwa anasikia kuvuta harufu ya hii petrol.
6 asubuhi natoa wapi miwa asubuhi 6?
Hii usiku.
Mafuta.
So
Unataka hizi zingine ni funny juu sasa
Sisi mnaenda kwa petrol station.
it's funny. Mimi nilikuwa nasikia, oh, mtu anataka sijui kuvuta harufu ya socks ya mzee wako. Unataka
Na sasa akishanusa hiyo harufu iko sawa.
ati inaisha. Sasa mi yangu ilikuwa hiyo miwa asubuhi. Na huyo mtoto sijui alikuwa anataka nini yake ya nani.
We.
Juu unataka miwa 6 asubuhi. Sasa hiyo baridi yote unataka kula miwa, utatoa miwa wapi?
Na ukisha kula ni hivyo. So inaisha.
Ni hivyo unasikia kabisa uko, unajua usipokula hiyo miwa, haki you will not have peace.
Hai.
Sijui utasikia utatapika, sijui utasikia utapigana hiyo nyumba, juu hiyo miwa utaletewa. Imagine hiyo miwa utakula. Utakula. Na hiyo miwa utakula. Iko hiyo 6, isikie hiyo 6, hiyo miwa lazima ukule hiyo miwa.
So for you, what was the weirdest cravings you had?
Ni kucravia fish usiku. Alafu hiyo time nilikuwa nakaa peke yangu. So ni usiku after nimefunga kazi, niko tu kwa nyumba. Unajaribu kulala. Hapana.
Inakataa.
Inakataa. They had to travel ka distance. Ndo nitafute fish.
Na ukapata fish.
Ni upate hiyo fish, imagine. Upate.
Na ukikosa, is there any other alternative? Ama it's hiyo tu chenye hiyo time.
Hiyo fish ndio Imagine you will do everything. Hata ili upige simu.
You have to travel.
Imagine you will go. Lazima upate ile kenye unataka. Sasa usipopata mtoto hawezi tulia. Haki.
Na si kupenda kwako.
Na si kupenda kwa mtu.
Unasikia tu ile ni kama kitu inakuita just come.
Ni kama senye uko tu basi. Iko thirsty. Utafanya kila kitu upate maji yako kunywa. Hata achana na njaa. Thirst. We. Ni kama mtu anavuta sigara hivi kabla sigara. Utatafuta hiyo fish, hiyo miwa yangu utanipea.
We.
Sijui pe utatoa.
So hizi cravings huwa zinaenda ziki advance with time ama ni cravings zinaenda zikipungua with time?
Yeah,
For me zilipungua. For me.
So during the first trimester ndio ziko konk.
Na apple.
Yeah,
Singe miss apple.
We.
Every morning.
sio hata sikuwa na
We.
Every morning. Singekosa. Kwanza nikiwa shule, kuna mzee mpaka alikuwa ashazoea. Umekujia? Sawa. Mpaka sometimes ananipea na deni.
Jua najua eh. Mimi yangu ilikuwa tu miwa tu. That's the only thing nilikuwa napenda.
Miwa peke yake.
Miwa.
If it is not miwa, it is miwa.
It's nothing.
Yeah, so during the now second trimester, what happens?
Hey, for me ilikuwa smooth except sasa hiyo kunini kuchange uso. Mzee wangu aliniulizanga So okay, hakuwa anajua juu sikuwa nimemwambia. So, akaona hiyo nimeanza kupata ma spots spots kwa uso. Kaniuliza, "Na kwani ushaanza adolescence tena?" Like, "Eh, mzae, ungejua." Ikabidi tu nimwambie ni mafuta nimechange ikaniharibikia uso.
So during the second trimester, your dad hakuwa anajua anything?
Hakuwa anajua. Mi nilimwambianga, my dad alijuanga time yenye mi nilimwambia. Like, ile ushaona ishatokea sasa, huwezi ficha. Nilikuwa navaa vitu baggy, alafu that time nilikuwa na work kwa grocery yake. So every Sunday lazima angepitia hapo. So nilikuwa navaa majacket baggy na hizi makoti zinaitwaje, si apron, hizi za kazi ya kufunga tu hivi. Eh, hizo ma lab coats. Unajua sasa ukificha hivyo na uko na jacket atadhani tu ni kunona unanona. Hakuwa anajua. Alijua nikiwa 7, 8 months. Eh. Yangu iko imeshoot sana. Ama nadhani ni utambi.
Na wewe tu unanyamaza, unaendelea na shughuli zako.
Sikunge risk kumwambia hiyo time. I don't think I was ready, I think so.
Bado haukuwa prepared kabisa kabisa.
Eh, alafu sasa ni ile bado unaogopa atasema nini. Atakwambia nini. Hey.
Na your mom haku notice?
My mama alijuanga. After tu hivi nimeenda home hiyo December. That is 2022 December. Aliniitanga tu kitchen asubuhi. Kaniambia, "Siku hizi sikuoni ukikula breakfast kama kawaida. Ni nini mbaya?" Kamwambia hakuna, vile tu tumbo nasikia vibaya. Kaanza sasa na Kikuyu. "Wairimu, uko na mimba." Zile ashajua sasa nitafanya. Sasa ikabidi tu nimwambie niko naye. Babake ni nani? Aligongwa ya trela. Lakini
Guy.
Alikuwa sikumwambia hivyo, lakini nilimwambia tu tuache stori za babake. Lakini niko nayo.
Sasa second trimester yako ilikuwaje?
Yangu hiyo kutapika tu ndio ilinisumbua bado first trimester. I guess hiyo tu ndio ilikuwa the harsh part. Na kuchoka. Alafu kuna stitch ingine ilikuwa inanishika, unaona huku nyuma hapo kwa mgongo. Kuna a certain stitch ilikuwa inanishika mpaka inanishika, inani affect mguu. It's my right leg. So ilikuwa tu inabidi nimekaa mahali. Yaani hiyo penye itanishikia, hapo ndo ndakaa. Nitulie ndo iishe.
So during the second trimester sasa.
Yeah, second Trimester sasa.
Na kuna hii kitu yenye watu wanasema, mimba yangu haitaki mtu fulani, ama mtoto amekataa, mtoto amemkataa.
It's true.
Is it true?
Very true. My class nilikuwa nafanya, I'm a journalist pia. So my unit moja yangu ilikuwa inaitwa Media Law and Ethics. My teacher alikuwa a male teacher. Sikuwa nataka kumuona hiyo darasa. Nilikuwa namuona hivi naona kizunguzungu. Vitu gani hizi? Nita okay. You know, I used to, nikimuona ni yeye ndo class yake inakuja, I go. Sasa si mimi simdai. Mimi sikudai, bro. Ishia. Sasa ni mimi ndo niishie. Juu sasa unajua yako kazi yake. Sasa nani anaumia? Si ni mimi? Niliacha hiyo class, imagine. Yeah.
So for your case, yako ilikuwa peaceful. Peaceful, no war, no war.
Yeah.
Iko sawa.
During your journey, who was your greatest support system during your journey? Tukifika tu hadi hapo second trimester sasa. Mwenye alikuwa support system yako sana ilikuwa nani?
My family. Tukianzia mamangu. Mamangu hata hakuwa kwa hiyo picture hata actually. Juu yeye hakuwa anajua kitu. Lakini sasa alikuwa anajua mimi niko na shida ya ulcers. So nikitaka pesa lazima nipate. So kuna time tumbo by the way ilinisumbua. Tumbo iliniumaga. Hiyo time my brother alikuwa amekuja. So unajua nilikuwa naishi na sister yangu. Na vile mamangu alijua nilikuwa na ball, alijua ikiwa 1 month. So every Friday alikuwa anakujaga Thika kuona msichana wake. Every Friday. Every Friday lazima akuje. Akae na mimi over the weekend, Sunday ajirudie kwa bwana wake, kwa mzee wake. So alikuwa akikuja. So kuna time my brother alivisit, so my mama akakuja. So akakuja. Hiyo time nilikuwa 6 months pregnant. So usiku after tumekula, hao walikuwa, hiyo time walikula nyama, mimi nilikuwa nakula sana mboga kienyeji sana. So tumekula, So nikasikia tumbo inaniuma. So mi plot nilikuwa kulikuwa na wadosi, so kulikuwa na magari. So tumbo iliniuma, yani kitu tu ilinishika tumbo. Tumbo ikaniuma ile pain yenye mpaka nikaona walai mtoto anakuja. Tumbo iliniuma. So they had to rush me to the hospital. Hiyo hosi. Ilikuwa huko Kihunguro, sijui inaitwa Upper Hill. So brother yangu amepiga simu, "Oh baba, ulcers imepanda." Sasa unajua brother yangu anajua ni mimba. Yako ulcers ndio hiyo imepanda. Mamangu anajua ni mimba, pesa. Niambia sasa tulienda maji private hospital. Kama mafala. Babangu anajua ulcers imepanda msichana wake. Msichana ni tumbo, mtoto anapiga mateke, tumbo inataka kutoka. Tumbo iliniuma hiyo siku. Fika hosi, nikashughulikiwa, alituma pesa, yeye hajui nini shida. So my support system, hata nimweke tu ndani, it was my family. John ndo alikuwa na mimi na hivyo kunishughulikia, kunipikia, that was my sister. And my man alikuwa there vibaya sana. Yeye alikuwa anasikia, wewe msichana yake lazima kule miwa asubuhi.
Alikuwa anakuletea miwa.
Lazima Alikuwa ananitumia pesa ya miwa. Yeye sijui alikuwa mbali. Alikuwa Nakuru, mimi niko naye. Like cravings zangu alizishughulikia vibaya sana. Clinic hapo manze. My family, so unajua pia ni family.
Yeah, sure.
Yeah, so my family ndio ilikuwa support system yangu na pia my friend. Kuna friend yangu alikuwa anakuja pia kunikaisha sana. Nilikuwa nampenda. I guess ni mimba yangu ilikuwa inampenda. Tulikuwa tunakaa naye sana. Nikimtaka namtaka. Mtoto niseme ni mtoto, si hata mimi.
Mtoto
Nilikuwa namtaka. Nikimtaka akuje. Tukae tu, yani nimuone tu. Hata kaa atakaa na mimi, nimuone tu.
Serious?
Tafika yuko. Na feel tu si yuko. Yani nilikuwa tu lonely. Kwanza mimba yangu ilikuwa funny sana by the way. Nilikuwa mkali. Ule mzee nilikuwa nampepeta matusi hivi. Wretched man. Utanifanyia nini? Babangu na mamangu wako watanilelea mtoto. Kama unataka kuenda enda. Aki, I used to abuse that man. Manze nilimtesa. My pregnancy journey ilikuwa, I was so harsh. Nilikuwa mbaya sana to my man, that is, si kila mtu. But then sijui mbona ilimuonea sana. I guess ndio maana ilikuja akakuwa kijana. Ule kijana nilikuwa nampea matusi mpaka mimi mwenyewe si hivi.
We.
Na hajanifanyia kitu saa hiyo. Na ni mpole tu my man. Very humble guy. Lakini matusi alikuwa anazipokea, hii mdomo inyamaza. Mdomo inapepeta matusi. Bure bilashi. Mtoto hajakukosea, ushamrushia zako.
Na umemaliza kukuwa una regret.
Nilikuwa nalia. Sina regret. Sasa unauliza sasa kweli nilikuwa namtusi kwa nini? Regrets come before, after a fall ama wanasemaje? Yule jamaa matusi ukweli. Aki nilikuwa namuonea wallahi. Mimba ilimuonea. Baba mtoto aki alionea. Karibu hata aniache, imagine.
Serious.
Juu unajua wanaume sometimes wataki kuelewa ati pregnancy. Unajua ukiambia mtu ni mimba ataona ai, mimba aje.
Ulikuwa unangojea hiyo chance.
Hiyo ni you're on your right, niko ulikuwa na you are on your right sense. You are abusing me. Yeah, so he used to complain. But ananiambia, why are you doing this? Like nilikuwa nampush away. Nilikuwa namtusi. Wow.
Now, what about you?
Hey, my biggest support system. Ningesema tu my family. Lakini sana sana I'd say my dad, hata kama hakuwa anajua.
Watu wako wanajua.
My dad alikuwa tu ananisupport, na hakuwa anajua na ananisupport aje.
Jamaa juu ya nini?
Yeah.
Yeah, so the third now, the last. Now, hiyo sasa ya mwisho, barabara ya mwisho, in the 3 months.
Yeah.
How was it for you?
Tough.
Serious?
Ni ile sasa ishafika time like unapata mpaka kuinama hivi, huwezi inama hivi vizuri.
Na kulala?
Unajikuta sometimes unainama hivi. Sio best kulala, unalala na side.
Oh.
Huwezi lala na tumbo na huwezi angalia juu.
Unawezi lala na mgongo? It's not allowed.
Yeah.
Why?
Hata medical it's not allowed.
Oh.
Hata utachoka we mwenyewe tumbo iko huku alafu unaifinya, hata utafeel uncomfortable.
So tuelezee tu your last trimester vile ilikuwa.
Chemist.